Wokovu mimi sijawahi uona. Nimeanzia kuona hapa Marekani hapa. Ila mimi ninachojua kwenye njia hii, duniani hapa tumekuja kupangana. Hapa duniani hapa tumekuja si kupangana. Tumekuja hapa kuongeana, na kwa taarifa yako hakuna siye mwongeaga mwingine. Hakuna siye mwongeaga mwingine, wote tunaongea watu. Yaani hata kama ukiniambia ulimwengu una gari nzuri, bado hapo umeshanisema. Ulimwengu una sura mbaya, umeshanisema. Kwa hiyo hakuna asiyemsema mwingine kibaya. Wanadamu hatupendi kusemwa kwa ajili ya mabaya tunayoyafanya. Na kuna kitu ambacho mnasema unahukumu wengine. Hiki ni Kiswahili. Haleluya, hiki ni Kiswahili. Kumjaji mtu sio kumwambia mtu makosa. Kama mfano hivi naendesha gari hapa. Mfano sina license, ninaendesha gari. Na kuna maonyo mengi yameshatolewa na DMV kwamba usiendeshi wakati hauna license. Nimeshikwa na polisi huko nyuma, akinifunga labda miezi miwili hapo ninahukumiwa kwa ajili ya makosa yangu. Kwa hiyo kumwambia mtu makosa sio kumhukumu mtu. Kumwambia mtu makosa ni kumuonya mtu. Kumhukumu mtu ni kumweka mtu kwenye hatari kwa ajili ya makosa aliyoyafanya. Usihukumu mtu, usihukumu usije ukahukumiwa. Mhukumu wa kweli ni Mungu. Na ni kweli si hatujampelekapo mtu jehanamu, hatujampelekapo mtu motoni bana. Kwa sisi kazi yetu, najua kazi kwenye Yohana, waraka wa kwanza wa Yohane 3:8 anasema Ibilisi hufanya dhambi tangu hapo mwanzo. Kwa kusudi hilo mwana wa Adamu alidhihirishwa kwa kuzivunja kazi zake. Kwa hiyo kuongea maovu ya mtu, kuongea mke wa Masanja alizini, sio dhambi. Sema tu waoga kama nyie na wapambe kama nyie. Mimi mtu ukizini nakwambia bana ulizini. Ulizini. Hata mchungaji fulani alipofanya upumbavu kwenye state fulani nilipokuwa naenda niambia mchungaji ulifanya upumbavu. Umefanya upumbavu. Kwa mimi si jitu ambaye nakubaliana na kila kitu. Mimi siogopi kila mtu wala sikubaliana na kila kitu. Mimi ni mtu ambaye najua wema tutaita wema, haki tutaita haki, na kizuri tutaita kizuri. Tuko duniani hapa kupangana. Mimi nimebadilika kwa sababu ya kuonywa. Mbarikiwa alisimama akasema acha upumbavu, na nikajua kweli ni upumbavu, kwa sababu mwanadamu asipoambiwa kwamba anachokifanya ni kibaya astuki. Astuki ndio ujue tu, astuki. Huyo ndio mwanadamu. Sasa mnakaa mnachunga chunga kinachoitwa siri. Kumbe maisha yenyewe haya, maisha yenyewe mafupi tu haya. Tupangane tu kwa muda huu. Mke wa Masanja amekosea. Amekosea na alifaa awekwe kwanza chini. Achunguzwe basi. Mafungo ya siku 5. Na mke wake anasimamia. Mimi nyewe watu hapo nyewe kinachoongoza ni mapepo tu. Kwa sababu kanisani watu wote waweza kawa vichwani mawigi na vimini, afu mnaita ni kanisa. Hayo ndio yale ambayo alizungumza kwenye Ufunuo 3, kumbe ni sinagogi la shetani. Wanajiita kwamba ni walokole, kumbe sinagogi la shetani. Unasema sema watu wengine, mimi nina shida na nyie sasa. Unasikia wapi mimi ninahitaji kusifiwa na watu? Yaani ulisikia wapi? Ulisikia wapi mimi nataka kusifiwa na watu? Nataka watu wanipende. Mimi sinaga muda wa kupendwa na watu. Mimi nishasema. Nimetoa yani mkataba wangu mimi sio wa kupendwa na watu, kwa sababu kwa kutaka mimi kwa kweli ningetaka ningekuja hapa nianze kuwanena hapo kwa lugha. Wote tuna uwezo wa kunena kwa lugha. Roboria kashandaria masaka tungeyanena, wote tungeyanena. Haya kukariri tu haya tungeyanena. Lakini mimi sina muda huo. Najua wanadamu asilimia kubwa mnapenda mambo ya kuwafurahisha. But mimi sikuumbwa kwa ajili ya hayo. Mimi nimekuja hapa kuivunja kazi ya shetani bana. Anyways, pitia kwenye klipu baadaye. Neema ya Kristo asimame nawe. Ukiwa na maswali.